Wenyeji hao walishikwa na huzuni walipopata maiti za George Odhiambo na mkewe, hasa walipoamshwa na sauti iliyodhaminiwa kusababishwa na nyaya za umeme.
Ikifika saa 9 usiku nikasikia kitu ikilia kama risasi, lakini nilikuwa nafikiri ni stima ndio imeshika nini mabati, imeripuka kwa mabati yangu. Nikaamsha watoto zangu, nyinyi umesikia kitu imetendeka? Wakasema hapana, hiyo kitu imeripuka nje.
Kumbe zilikuwa ni risasi zilizofyatuliwa na kusababisha kifo cha watu hao wawili.
Sasa tuko na uoga venye wenzetu wanauliwa hivyo. Haujui yako ya usiku. Kwanza hizi nyumba zetu milango zao ziko mayomyom. Wanaweza ingia hata anytime. Wakuwe bibi na bwana venye wameua huyo.
Marehemu ambaye ni mwendesha tukutuku hapo jijini Kisumu aliondoka kwake majira ya saa 3 usiku na kurudi saa 9 usiku akiandamwa na watu walioaminika kusababisha kifo chao. Kamanda wa polisi wa Kisumu Mashariki Christopher Mushindi alisema kuwa chanzo cha vifo hivyo vinaendelea kuchunguzwa.
Tunaona vituko mingi hapa. Juzi juzi kijana likatwa vitu zake zote nje, hata nini, hata macho walitoa.
Tunaogopa sana sasa hapa hivi sisi kama jirani, juu hatujui kesho itakuwaje.
Jiji la Kisumu limeripotiwa kusongwa na visa vya mauaji katika siku za hivi karibuni. Nikiripotia Nipashe Wikendi, mimi ni Joan Onyango.